Habari za saizi mabibi na mabwana. Leo nimeamua kuja kuzungumza jambo moja limekuwa linaumiza watu wengi na watesa watu wengi ambao mara nyingi wanapata shida katika swala zima la nguvu za kiume. Kwa hiyo leo nataka tuje tumalize solution hilo kwa kuweza kuwasaidia tu, na hii nitaifanya kama msaada wangu na sadaka yangu kwenu wale wote ambao wana matatizo hayo na changamoto hizo. Changamoto ya kwanza ambayo inasababishwa na ugonjwa huo ni kula vyakula vingi pasipo kufanya mazoezi. Kwa hiyo tatizo lile linasababisha, linapelekea moja kwa moja kwenda kuziba mirija, mwisho wa siku damu haisirculate au haizunguruki kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao wameshaathirika na tatizo hilo na kuna wale ambao hawajaathirika na tatizo hilo ila wanaendelea kwenda kupata changamoto ya tatizo hilo. Sasa mimi nakuja moja kwa moja kwa wale ambao wana changamoto labda nguvu zimepungua za kiume, hasa kwa wanaume. Nataka tu nizungumzie jambo moja kwamba kuna jambo moja la kulifanya ili kuweza kuitatua tatizo hilo. Dawa yake ni ndogo sana. Kama unaona una tatizo hilo linakusumbua, tafuta mwani mtoto. Ukishampata mwani mtoto, unachanganya na mkuruzi. Zote dawa zinauzwa. Ukishachanganya dawa hizo, unachanganya na mafuta, aidha mafuta ya kula au mafuta ya karanga. Ukishachanganya moja kwa moja, unakuwa unatia kwenye chakula ambacho unachokula. Unatia kidogo, kisiwe na mafuta mengi. Dawa hiyo utaitumia kwa muda, utakunywa asubuhi, mchana na usiku. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya siku 7 tatizo lako litakuwa limekwisha. Ukiona tatizo bado ni kubwa na ni kubwa linahitaji ushauri, unaweza ukanitafuta kwa kupitia namba zifuatazo: 07 89 58 72 59. Utakuwa umenipata na nadhani nitakushauri na changamoto ambayo ulikuwa nayo inaweza ikaisha. Kwa mambo mengine na utaratibu mwingine unaweza ukanitafuta kupitia namba hizo. Na vile vile jitahidi sana kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kupitia chaneli hii ili kuweza kupata update mbalimbali za magonjwa ambayo yameshindikana, magonjwa sugu. Asanteni na Mungu awasaidie, ila usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe ili kuweza kupata update zingine mbalimbali zinazofuata kupitia chaneli yetu. Asante sana.